Mtu kama Max Nzengeli leo ametoka mapema, amefanya kazi kubwa sana kwenye dabi ya Kariakoo. Clement pia alikuja akaingia baadaye, alifanya kazi kubwa. Kwa kwangu mimi leo sijaona mchezaji ambaye nikasema labda amecheza chini ya kiwango au amecheza kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wametumia nguvu kubwa kwenye mchezo uliopita. Mtu kama Djigui Diarra ni mtu ambaye sasa hii ni mechi ya pili mtawaliwa, anaanza golini na anamaliza mechi. Ni mtu ambaye alikuwa amechoka na uchovu wa safari, kaja kwenye mechi, kacheza mechi ngumu, siku mbili baadaye amekuja kucheza mchezo huu. Kwa hiyo leo kwangu hakuna mchezaji hata mmoja aliye perform vibaya, wala hakuna mchezaji ambaye amecheza kwa extraordinary, ila walikuja kutafuta kwanza jukumu mama la timu, kwanza kupata alama tatu, kuangalia mambo mengine. Swala la magoli mengi yatakuja tu baadaye. JKT tumepata magoli mawili kule kwao, mara ya mwisho kukutana nao tumeangusha alama. Kwa kwangu mimi I'm happy kwa sababu timu imeshinda, tumekusanya alama, tunaendelea kuisogelea ile nafasi yetu. Nadhani sasa Arusha mechi ya Coast itapotamatika tutakuwa tumerejea kwenye sehemu yetu na hakuna wa kutushusha, kwa sababu tunajua aliyo juu yetu. Tukimaliza kucheza na Coast tunaenda kucheza naye Zanzibar, na unajua kabisa hapo lazima tu akapoteane. Kwa kwangu mimi najua leo sina cha kumlaumu mchezaji yoyote kwa sababu tumeshinda na wachezaji wamefunga magoli mawili mazuri. Clatous Chota Chama assist na goli, Pacome Zouzoua man of the match, goli zuri kabisa. Kwa kwangu mimi I'm happy na tunaenda Arusha tukiwa na furaha ya hali ya juu.
Baada ya matokeo dhidi ya Simba, wazee wa Simba wameibuka na maneno. Wewe haya maneno umewapokeaje?
Achana na wazee wa Simba ndugu yangu, watakuchanganya sana. Wazee wa Simba vipi, mbona leo kesho asubuhi wakikaa wazee wa prison wakaamua kulalamikia lile goli, watakuwa wanashika kwa sababu Chamalone ameenda kuweka mguu kwenye kichwa cha Mbisa. Kwa kwangu mimi wazee wa Simba ni wafamaji, hawaishi kutapatapa, waendelee kutapatapa kwa sababu wakilalamika sio kwamba pointi tutakatwa. Kwanza mpira wa wazee ushatokaga huko. Yaani sasa hizi mpira unachezwa uwanjani, ukimalizika watu wanaondoka majumbani kwao wanaenda kupumzika. Sasa hao wazee.